US dollar sasa hivi imekuwa ni safe haven. Watu wanaenda kutunza mali zao Marekani, either katika hati fungani za serikali au katika vyombo vingine au instruments zingine za investment Marekani. Matokeo yake demand ya dola ulimwenguni imekwenda juu sana ukifananisha na upatikanaji wa dola. Kwa hiyo dola imeimarika against all other currencies in the world kwa sasa hivi, na bado matarajio, uchumi wa Marekani bado unakuwa kwa kasi kuliko wastani wa uchumi wa ulimwengu, na hiyo itaendelea. Sasa kilichowafanya Wamarekani kwenye hiyo, moja ni mikakati ya serikali yao. Waliongeza sana upatikanaji wa mikopo na watu kuweza kutumia na makampuni kuweza kufufuka. Obama watamlaumu kwa mambo mengine yote, lakini kwenye hili ameweza kufanya kitu ambacho kila mmoja anakubali. Ya pili ni kuwa Marekani wamegundua namna ya kupata gesi na mafuta kutoka kwenye mawe. Hii inaitwa mawe, shale. Hii ni teknolojia, wao ndio waanzilishi, na sasa hivi badala ya kuwa ndio waagizaji wakubwa wa mafuta na gesi, karibu wamefikia level ya kujitegemea. Kwa hiyo wamepunguza sana gharama za kuagiza mafuta toka nje. Kule kwao bei ya mafuta imeenda chini sana, ya gesi imetoka kutoka karibu dola 11 per unit imefika mpaka karibu dola 4, na ndiyo kiujumla inayofanya mafuta ulimwenguni bei iende chini. Kwa hiyo Marekani kwa kweli kwa upande wa uchumi wao sasa hivi ndiyo gurudumu la kuongoza uchumi ulimwenguni, na uchumi wa Marekani ni mkubwa sana. Unajua hata pale watu wanapofananisha labda na chumi zingine, sisi ya kwetu kwa mfano, ukitaka kupata picha tu, wa kwetu kwa mwaka 2014 tunategemea itakuwa karibu dola bilioni 44 ukubwa wa uchumi wetu. Marekani uchumi wake ni trilioni 17, sio bilioni, trilioni 17. China wameanza kusogea, wako karibu trilioni kama 10 hivi sasa hivi, bado hawajafikia. Hiyo ukipima kwa dola ya kawaida, sio ile purchasing power. Japan bado wako kwenye dola trilioni kama 6, na wao ndio watatu. Kwa hiyo uchumi wa Marekani ni mkubwa, ni karibu asilimia isiyopungua 30 mpaka 35 ya uchumi wa ulimwengu mzima. Kwa hiyo kinachotokea Marekani ndicho kinachotokea ulimwenguni. Huu ndio ukweli. Na sarafu yao kila mtu anaitaka kwa sababu ya ukubwa huo, na ndiyo asili inaweza kwenda kwa namna hiyo tunaizungumzia hapa. Sasa katika impact ya movement ya exchange rate hata hapa nchini, sio kila mtu anakuwa impacted kwa namna ile ile. Wale wanaotegemea kununua vitu kutoka nje zaidi kuliko kuuza vitu nje, tunaita net importers. Exchange rate au thamani ya shilingi inaposhuka, gharama ya maisha yao inakwenda juu, kwa sababu kipato chao bado hakitegemei bidhaa kuuza nje. Lakini wale ambao wanategemea bidhaa za kuuza nje kwa kipato chao, Basi thamani ya shilingi inapokwenda chini, kipato chao wao kinakwenda juu. Wacha nielezee hii. Kwa mfano, wauzaji wa bidhaa tunazouza nje kama vile pamba, kahawa, korosho. Mwaka juzi wakati dola ni 1565 mpaka 70, kama korosho, dola moja ya korosho ilimpa mkulima, kama angepata zote, bado kuna wajanja wanachukua zingine hapo, angepata zote ni shilingi 1565. Mwaka huu kama atauza korosho dola ile ile moja atapata shilingi 1000 karibu 800, kwa sababu dola moja inampa shilingi nyingi zaidi. Kwa hiyo kwa kipato kwa mkulima kwa kawaida ambaye hana sauti sana ndiye anayenufaika na hali ya sasa. Mtu wa tourism yuko katika kundi hili hili. Mtu anayeuza bidhaa za viwanda nje yuko katika kundi hili. Muuza madini yuko katika kundi hili. Lakini kwa wale ambao ni watumizi zaidi ya bidhaa kutoka nje, kwa mfano wanaozalisha bidhaa za viwanda ambao soko lao ni hapa ndani, hawauzi nje, wao gharama yao ya malighafi imekwenda juu, bei zimebaki karibu zile zile. Hawa wengi wenye vyombo vya kupaza sauti, huduma zao hawauzi nje, ni huduma za humu ndani, na wao gharama zao zimekwenda juu. Sasa kila mara tunapozungumzia swala la uwiano, thamani ya shilingi inapokwenda chini au kwenda juu, ni wazi kwa kuwa Watanzania walio wengi wanategemea mazao haya kuuza nje, watakuwa walio wengi wako kwenye kundi hili la kuweza kunufaika, pamoja kuwa wananunua bidhaa, vitu vyao wanavyouza ndio vinawapa income kubwa ambayo inaweza kumudu zile gharama zilizoongezeka kwa upande wa imported goods ambazo wanazichukua. Lakini hawa walio wengi hawana sauti, hawana vyombo vya habari, hawana organizations ambazo zingeweza kupiga kelele. La sivyo, sasa hivi tungekuwa na mvutano, wale wanaotaka hali iendelee na wale wanaotaka hali ibadilike. Sasa sisi kama chombo cha sera lazima tu balance interest za wale wanaotegemea exports kwa kipato na wale ambao ni watumiaji tu wakuu wa bidhaa kutoka nje. Na kwa kweli kama tusipojali maslahi ya hao pia wanaouza nje, basi upatikanaji wa dola nao utapungua. Maana dola tunaipata tu kama kuna bidhaa tunaziuza nje. Kwa hiyo hili ni swali ambalo ni muhimu nalo pia likawekewa maanani wakati tunazungumzia kuhusu hali na thamani ya shilingi. Sasa niomba nizungumze kwa kifupi tena kuhusu swala la dollarization, maana linazungumzwa sana. Kuna aina mbili ya dollarization. Moja tunaita financial dollarization Nyingine tunaita transaction dollarization. Hii ya financial inatokea pale watu wanaamua kuwekeza fedha zao kwenye mabenki katika hali ya dola. Mnajua foreign exchange denominated accounts zipo hapa nchini nyingi. Watu wana akaunti za shilingi, wana akaunti za dola nchini na kihalali, sio kusema sio halali. Wakati mtu anakuwa na wasiwasi ya kuwa thamani ya shilingi inaporomoka, anaona heri atafute dola, atunze mali yake katika fomu ya dola. Wakati shilingi inapopanda thamani, huwa panakuwa na kinyume cha hicho. Uende hata kwenye hao wanaotoa huduma za shule. Unajua wakati shilingi, nakumbuka kati ya 2007 mwishoni na 2009, thamani ya shilingi ilipopanda ilitoka toka shilingi 1370 kwa dola ikaenda 1120 kwa dola. Kipindi kile waliacha kudai ada kwa dola, wakataka ulipe kwa shilingi, kwa kuwa ilikuwa hasara kulipa kwa dola. Lakini thamani ya shilingi iliposhuka, ilipokwenda tena kwenye 1500, 1000, mara moja na wao wakabadili. Na wala sio hapa tu. Mimi nimeona hiyo Kenya, kati naishi pale, hawa landlords wanadai rent wakati mwingine in Kenya shillings, wakati mwingine in dollars. Inategemea currency ya hiyo Kenya shilling, kama thamani yake inaenda chini au inaenda juu. Benki yetu thamani ya akiba ile ni $2.7 billion humu humu nchini. Hizi sio za nje. Za nje huwa mnasikia pamoja na yale makelele 114 milioni, sio bilioni. Hapa nchini watu wameweka as much as $2.7 billion. Kihalali wanafahamika, na account hizi zimeruhusiwa toka mwaka 92, 93, na ndizo zilizotusaidia watu kutoa hela nje wakazirudisha nchini pale milango ilipofunguliwa. Kabla hapa zote zilikuwa zinawekwa nje. Sasa sisi tuna kipimo. Ukichukua thamani ya fedha hizo in shillings ukafanya uwiano na ujazi wa fedha wote wa shilingi wa Tanzania, ile ratio ile ndiyo tunahesabu kama financial dollarization. Kiasi gani cha fedha zote za Tanzania ziko katika hali ya dola, hiyo financial dollarization. Sasa hii chart hapa inaonyesha ratio hii ilivyobadilika over time. Peak yake kwa siku za karibuni ilikuwa 2600, 2700. Ilifikia karibu ya kufika asilimia 34. Sasa hivi iko hapo chini karibu asilimia 25. Sasa viwango vya kimataifa vimeweka asilimia 30 kama ndiyo threshold. Ikizidi zaidi ya 30 unaanza kuwa na wasiwasi ya kuwa inaelekea watu hawaipendi zaidi currency yao kuliko currency ya nje. Sisi tuko kwenye 25 kwa sasa hivi. Tulikuwa huko 33. Kabla ya hapo tulikuwa juu zaidi, sio 33. Tulikuwa juu zaidi. Sasa nchi kama Zambia Wao wako juu ya 30, Angola juu ya 30, Mozambique juu ya 30, Liberia. Lakini mfano mkubwa kabisa wa dollarization tunavyoifahamu ni Zimbabwe. Zimbabwe currency inayotumika sasa hivi pale hawana currency yao local. It's just a dollar. Labda wameweza pia ku incorporate rand. Kwa hiyo wao sasa hivi benki kuu yao hawatoi sarafu yoyote ile inayoitwa ya Zimbabwe. Ile ndiyo dollarization ukiifahamu hasa, both on the financial side na transaction side, almost 100%. Hawana currency, hawana seigniorage revenue, na ile benki kuu ya pale ina matatizo namna ya kujiendesha kwa sababu hawana uwezo wa kutoa sarafu. Nimetoa huu mfano kusudi tu ya kuweza kupata uwiano. Sasa kwenye transaction dollarization, hii ndio inayozungumzwa zaidi, dola kutumika katika kufanya miamala, unapokwenda kununua bidhaa, unapolipa kwa gharama za huduma. Sasa tulifanya sisi survey ya wafanyabiashara 2450 Tanzania bara, 290 Zanzibar, na tumefanya hii katika mikoa yote hii tuliyoiandika hapa. Dar es Salaam iko hapa, Arusha, Dodoma, Mbeya, Morogoro, Mwanza, na kule Zanzibar tumefanya Mjini Magharibi, Pemba North na Pemba South. Maswali kwanza nizungumzie maswali. Maswali makubwa tuliyoyauliza, swali la kwanza, je, sio kuuliza, tume observe, anapanga bei kwa dola au kwa shilingi, ile bei atakayokutamkia. La pili, anachukua malipo kwa dola au kwa shilingi. Tukawauliza, je, unaweza kuchukua, je, ni lazima upate malipo yako kwa dola au unaweza kuchukua pia shilingi? Tukapata jibu. Matokeo yake ndiyo hayo hapo. Hii ndio nani ya kwanza. Wale wanaopanga bei kwa dola, wanakutamkia bei kwa dola ni asilimia, ni watatu katika kila 100. Ni chini ya 1%, 0.1% upande wa bara wamesema wanataka walipwe in dollars, hata kama aliquote in dollars. Walio wengi asilimia 96.8 karibu wa upande wa mainland na 95.5 Zanzibar. Wao sio tu wamequote bei zao exclusively in Tanzanian shillings na hawataki walipwe kwa fedha ya aina nyingine yoyote. Tukawauliza kwa nini? Jibu lao mara nyingi ni kuwa kwanza, hawezi kuhakikisha kama dola hii ni feki au la. Ya pili, hawana taarifa kuhusu exchange rate. Wewe utamwambia exchange rate labda hii, lakini kumbe sio. Kwa hiyo walio wengi ukweli ndio huu, pamoja na kuwa hili linazungumzwa kama linavyozungumzwa, ukweli ndio huu. Lakini kuna maeneo ambayo tuligundua huko ndio zaidi. Masaki Mikocheni na Upanga ndio maeneo tuliyoyagundua sisi kwa upande wa mainland, Mbweni area, huko ndiko kwenye miamala ya aina hiyo huko. Alafu pia kwenye airlines kawaida unaikuta hiyo tuo. Sasa kama kweli tunataka kulenga kudeal na hiyo issue, kama ni issue, basi twende kwenye maeneo haya, lakini hili tatizo haliko as broad kama vile wanavyo hisia inavyosema. Mi mara nyingi wanawauliza watu hivi, mara ngapi umetoka nyumbani Jumamosi asubuhi unaenda Kariakoo kununua bidhaa, unapitia kwanza bureau ubadilishe shilingi yako iwe dola, kusudi ukalipie dola Kariakoo? Watu hawafanyi hilo. Ukiwauliza watu, we mwenyewe umeulizwa mara ngapi lipa kwa dola kwa bidhaa mtaa wa Uhuru au kule Kariakoo? Sio dollarization inayosababisha thamani ya shilingi kuporomoka. Hakuna uhusiano huu. Kuporomoka kwa thamani ya shilingi ndio kunakosababisha watu wakimbilia kwenye dola. Kwa hiyo uhusiano unatoka upande ule mwingine kuja huku, sio huku kwenda kule. Kwa hiyo ukiweza kudhibiti sababu zinazopunguza thamani ya shilingi kama vile kudhibiti mfumuko wa bei, kuhakikisha ziko za kutosha, basi ujue hapa tutaweza kunanio vizuri. Sasa in the interest of time, mimi ngoja nijaribu kumalizia zaidi kwa upande wa sera. Kwanza kitu kimoja tukumbushane, tusirudi kule hiyo ya kufix exchange rate. Maana kuna watu bado wapo wanasema panga bei ya dola. Tulifanya hivi, huko ndio tulikotoka. Matokeo yake ndio kufumuka kwa parallel markets, fedha ya kigeni imepotea, na matokeo yake hata uzalishaji wa fedha za kigeni ulienda chini. Tulikwenda na hilo mpaka mwaka 92 tukaamua huko hapana. Mabadiliko yalipofanyika, vitu vivyo vingi vimebadilika positively. Kwa hiyo tusigundue kurudi kule. Hakuna nchi, kuna nchi zilijaribu tatu. Maana tukumbushane hapa. Malawi walijaribu miaka 3 au 4 iliyopita. Walifunga Bureau de Change, wakawaambia wote waagizaji wanauza bidhaa nje, fedha zirudi Benki Kuu. Ghafla within one week Malawi fedha za kigeni zote zilipotea, wakawa na akiba iliyobaki kwa nchi ya kukidhi mahitaji ya wiki moja ya huduma zote. Si tuliwahi kufika wiki moja huko nyuma, tuliwahi kufika. Mzee Mwinyi alipoingia, aliingia hana hela. Ye mwenyewe alitoa speech yake kwa wale wenye umri wa kutosha. Nasema fungate yake ndio ilikuwa, alipewa kikapu kidogo cha fedha za kigeni. Zambia walijaribu mwaka jana, wakatoa amri, hakuna kutumia dola kwenye transaction, hakuna kukoti kwa dola. Unajua, kwa wale ambao wanajua mifumo ya mabenki kuna Swift ambayo ndiyo chombo kinachotumika kusafirisha hela. Basi nilizungumza na gavana wa Zambia, alikaa hivi kwenye screen, alikuwa na screen inayoonyesha, yaani katika masaa 3 zimetoka hela nyingi kutoka Zambia mpaka ameogopa, na huwezi kuzuia, wewe kazi yako unaona tu. Within one week hali ikabadilika kabisa, shilingi si kwacha ya Zambia ikaporomoka Vibaya, wakafuta ile sheria. Ghana mwaka jana hivi walikuwa na tatizo hili, wakajaribu kwenda upande huu na wenyewe pia wakaingia matatizo kama haya. Kwa hiyo hii sio nadharia, ni hali iliyo kweli. Binadamu ana uwezo mkubwa wa kukwepa. Huwezi ukamfungia hivi na akafungika, haiwezekani. Kwa hiyo mimi nadhani bado twende na mfumo tuliokuwa nao kisera. Na kitu kingine nitaka kuwaeleza kuwa kwa kipindi hiki tumekuza sana kiasi cha akiba ya fedha za kigeni ambazo tunazo, na hivi hata pamoja na hayo yanayotokea, msifikiria kuwa hatuna akiba, tuna akiba kubwa kushinda kipindi chochote kingine tulichokuwa nacho ya fedha za kigeni, zaidi hata ya zile nilizosema Watanzania kwa wote kwa ujumla wanazo zile 2.7. Sisi ni zaidi ya bilioni 4. Mabenki wana zaidi ya kama milioni 800, 900 za kwao mabenki. Sisi kama Benki Kuu kama bilioni 4 na zaidi. Alafu sio hivi tu, unaweka sasa na hizi za fedha za Watanzania moja moja na makampuni ambayo wameweka huko 2.7 bilioni. Kwa hiyo sio kusema tumefikia mahala ambapo fedha hakuna, si kweli. Na kama ni intervention, tunajua namna ya kufanya intervention pamoja na interventions zingine. Labda sasa naomba tu nimalize kwa kusema in terms ya outlook, huko ambako tunakokwenda, tumefungua milango kwa Afrika Mashariki ya uwekezaji. Hii nadhani watu wamesoma, mnafahamu Mtanzania sasa anaweza kuwekeza Kenya, unaweza kuwekeza Uganda. Hii katika ile capital account liberalization ni sehemu ya East African Community Protocols. Sasa hii kilichofanya wenzetu wakiona ya kuwa amana zetu hapa zina bei kubwa zaidi, wanaleta fedha, na tumeanza kuona hii kwenye soko la hisa la Dar es Salaam na kwenye soko la amana za serikali, kote tumeanza kuona. Mwaka huu kwa makubaliano yale, mwezi Disemba inatakiwa milango inafunguliwa with the rest of the world. Sasa hii italeta some fluctuation, lakini pia itakuwa ni njia mojawapo ya kupata fedha nyingi zaidi kutoka kwa wawekezaji kuja huku ndani, na inaweza kusaidia kustabilize. Kwa hiyo wakati tunatekeleza hii hapo mwanzoni, kuna challenges ambazo tutazimanage, na baadhi ya challenges tunazo sasa, zingine zinahusiana na vitu kama hivi, manake wakiingia wanaingia, wakitoka wanatoka, basi ujue na ujazi nao unabadilika. Kwa hiyo tunatengeneza sasa hivi, tunazo njia za kujaribu kuweza kupunguza hii level ya fluctuation. Tulichukua hatua hapa kwa wale wanaofanya speculation na imetusaidia kidogo. Kuna wakati ilikuwa inaenda mbio sana, na kwa hiyo mimi naamini kabisa huko tunakoenda, kwa sababu inflation yetu sasa iko chini, kwa sababu pia tunategemea maeneo mapya ya vyanzo vya fedha ya kigeni, basi tutafika tuweze kuwa na hali iliyo nzuri zaidi. Basi mimi naomba niishie hapo. Asante sana.